Nimeenjoy sana na wewe unastahili pongezi. Niamini kweli ni namba 6. Umejua kweli kuitetea timu yako, maana sio kwa ulivyopambana uwanja mzima kote umepata walahi. Nimeenjoy kwa kweli.
Usijali baby, hiyo ni mwanzo.
Kwa hiyo atakuniambia hata kitabu bado hujafungua.
Eh.
Basi nienjoy sana na wanawake ni tabia za kimalaya unawajua tu.
Kweli mimi mara.
Hapana, sijamaanisha hivyo. Yaani nimemaanisha wanawake wale ambao nje ukiwaona wastaarabu, ila ndani wanashughulika vizuri. Sio kwamba wale unaona nje ukiwaona unaona kama mapepe, ila ndani kama wale masanamu umewekea vijola, yani yakiganda ndio yameganda.
Asante baby. Ila hapa naomba uniruhusu niende nyumbani.
Hamna shida, malkia wangu, wewe ndo moyo wangu, nakuruhusu uende, lakini siwezi nikakuachia hivi, lazima nikupe zawadi kidogo. Nimekuruhusu uende.
Asante.
Oh, mzee Tenga boy.
Mwanangu Tenga.
Mambo vipi? Kuna fresh kama kawa. Naona unatengeneza pweza hapo, ongo.
Napiga piga hapo, nataka nikatengeneze mazingira sokoni hapo, nikarekebishe kidogo.
Yeah.
Naona samaki mkubwa.
Mkubwa wapi mwanangu?
Ah.
Sema nini?
Eh.
Yaani kiangalia wapweza jinsi unapotengeneza.
Eh.
Nabaki kuwaoi sana.
Eh.
Kwa sababu unapowaona hapo na jinsi unavyoona sokoni jinsi wamewiva. Ah. Balaa.
Ah, unajua nini mwanangu?
Yeah.
Yaani siku zote laiti watu wangejua anachotumia nyuki kutengenezea asali, watu asali asingeipenda.
Hilo naamini.
Sema nini mwanangu? Hapa kuna jambo moja. Shemeji yako mke wangu mimi hapa anataka kurudi. Kwa hiyo hapa ndo nafukuzia fukuzia hapo mpango wa nauli nimtumie ili arudi. Lakini sasa kuna shemeji yangu ambaye ni mdogo wake mke wangu mimi, ndugu yake binamu, naye anataka kuja, lakini mimi nauli bado sina. Umeona? Lakini nimefikiria, nimeona wewe hapo rafiki yangu, tangu umeachana na shemeji muda mrefu upo mwenyewe tu, umeona, hauna mtu wala nini. Kwa hiyo nikaona bora nikuunganishe naye rafiki yangu, unakuwa naye mwanangu. Kwa hiyo kama uko fresh ufanye fikira ya nauli.
Hapo hapo.
Hapo umepaona. Kwa nauli bei gani?
Ah, nauli 20,000 tu.
20,000. Basi mimi sawa, nitakurekebishia 20,000.
Au
Ila usiniangushe.
fresh mwanangu. Yaani wewe kama upo tayari, mimi mchongo na utengeneza kila kitu kinakaa sawa.
Sasa hadi nafikia hatua kutuma nauli ya kukupa nauli rafiki yangu atumie nisiwe tayari kweli ndugu yangu?
Poa. Mimi nitalifanyia kazi.
Fresh basi.
Ah, fresh.
Poa.
Poa mwanangu, tusikose kuonana sokoni hapa.
Haina taabu.
Hapo 200 500. Mbili.
Mzee Tenga. Mambo vipi?
Yaani bora ulipokuja rafiki yangu. Mara ni wababa kweli na mkojo. Hebu nisikie kwanza.
Poa nena, basi ndio vile vile.
Ndio vile vile. Niambie mwanangu.
Ulibana kweli rafiki yangu, hujajikojolea lakini.
Ah, hamna. Sema ungechelewa kidogo tu ningejikojolea.
Sasa mwanangu,
Hebu gonga tano bana.
mbona kama unanitisha roho hivi?
Unajua nini mwanangu? Ule mpango mimi niliufanya. Niliporudi nyumbani tu. Jambo la kwanza mimi nikapiga simu, nikaongea na shemeji yako. Na shemeji yako naye faster akaongea na shemeji yangu. Akampanga, akamwelekeza, mtoto amekubali. Kwa hiyo ina maana kwamba kila kitu kiko fresh.
Siamini ujue.
Yaani nakwambia vipi? Yaani hapa nilipo ina maana mpaka namba zake kashanitumia, ngoja nikupe.
Umetisha kweli wangu. Mwanangu umenifurahisha sana.
Sema nini mwanangu?
Yeah.
Mimi nakuaminia, usije ukaniangusha.
Ah, kwenye hili sitokuangusha.
Au sio?
Poa. Ila nini? Tusiongee sana. Mimi nimekuja na ule mzigo tulikuwa tunazungumzia kule bichi.
Yaani hapa ndo nimeamini kwamba hili jambo wewe umelipokea kwa 100% na upo serious nalo.
Nashindaje kuwa na serious nalo?
Sasa nini? Hapa mimi nangoja iongezeke ongezeke hapa kidogo. Naenda kurusha sasa hivi kwa wakala hapo.
Sasa kabla hujaenda kutuma hiyo pesa, shika kwanza samaki mmoja kwanza. Sio unakula kula pweza.
Wewe ulijuaje mwanangu? Vitu vyangu hivi.
Na wewe mwingine naenda kumpelekea Denga.
Ah. Sema nini mwanangu? Issue hii mwana tudenga usikose kumpanga. Wewe unajua yule Denga si mwanetu.
Nakosaje kumpanga? Sisi tuko marafiki watatu. Letu ni la kwake, la kwake letu.
Au sio?
Poa baadaye.
Hapo.
Poa.
Fika bana mkuta Asmani kafupi kasimama mlangoni nikaona la ushanicholesha.
La. Mungu si nimetoka huko. Sio shemeji yako alikuja kwa mzigo songa na kuteka vitu. Unajua tuna si watu wa
Au si?
Mchekeshaji.
Yaani unafanya kazi ngumu alafu unakula viazi.
Ah, sasa maisha yangu. Mimi kutoka town msomi, si kama mimi ajabu.
Hata kama umetoka town ila angalia usije ukadondoka hapo haijulikani.
Wewe toka waanze kuangalia mabosi au matajiri wakubwa wasanii bora unakula ugali kwenye vyakula za usiku. Chakula za kibosi.
Shika kwanza vitu vyako. Sasa yaani sio kila siku unakula chips na mishikaki. Nakuletea samaki.
Ah, unyama mwanangu.
Au sio?
Unyama mwingi. Si unajua kasi sio chipsi kuku, chipsi mayai, na chipsi samaki.
Ndio hivyo piga basi.
Yaani sana.
Ah? Na ushaanza ufalme tayari.
Wewe nikitoboa mimi sitakuwa kwa mikopo.
Ah.
Simu za bei mbaya.
Weka hapa bwana, simu bei mbaya. Simu na utu bwana. Sikiliza mwanangu. Pacha. Mwanangu nimekuja mazingira, yaani nimekuja kukwambia msomo.
Ah?
Mwanangu. Saidia. Zomba.
Yaani sawa. Yaani pisi hiyo pisi gani na nani?
Ndio pisi ya kwako na michongo nilopata mimi. Lakini naona kama nakwambia kwa mwanangu sijui baadaye. Bora nimekusogola. Nimesogora. Sasa hapo sasa hivi nikuhakikishie kama kweli mtoto anatibu.
Kwa he, simu.
Hela.
Piga. Kwa uone unamjua au unaona kutoka.
Wewe ngoja usikilize. Kula kwanza. Mambo. Poa tu mzima. Mimi hapa rafiki yake Tenga. Wema tu. Nilikuuliza vipi? Tenga si miamala kashafanya katakutumia ile hela. Kwa hiyo katuma. Kwa hiyo mnakuja. Nitashukuru sana. Yaani hapa nilipo nina furaha kwa kweli. Basi nikwambie kitu. Mimi nakupenda. Ndio, mimi nakupenda ni hapo ndio. Asante. Basi ni chumu. Ni chumu.
Sawa, lakini mimi nitakuwa rasmi zidi kama mchumba. Asante. Haya, asante. Haya, poa.
Wewe gani? Una mapepo tulia, relax.
Wewe ndio unanifanya mimi nakuwa na mapepo, yaani muda wote wewe unanipigia mtu, sasa nachanganyikiwa. Ah, sawa.
Ongea kama mwanaume.
Hizo sasa hizo donge. Eh, wewe nishakuona una donge, yaani wewe unanionea gere. Kwa hayo. Sasa wewe hapo kipi ambacho wewe kimekufanya ukasirike au uniongelee maneno hayo? Wakati mimi hapo nimeongea kiulaini ili mtoto aingie kwenye tabia.
Akija zombi
Mimi nitakushobona.
Mimi naamini rafiki yangu Tenga hawezi akaniangusha hata siku moja. Wewe gonga vipi? Haya. Haya, wewe piga vitu vyako. Haya. Subiria piskali yangu. Nijidai nayo.
Mimi hapa msogonaji. Akija tu muone. Na nikimuona zombi. Niaje.
Karibu mwanangu.
Asante mama.
Karibu. Karibu.
Asante sana mama.
Ndio maana hapa kila nikikaa naona kiroho hichi tena kama kinafurahi furahi.
Za leo.
Nzuri, habari zako?
Da, sawa, shikamoo.
Marahaba, habari za nyumbani?
Habari za nyumbani ndio hivyo mama.
Habari za siku?
Ila mama, nisamehe sana mama yangu. Na siku ya tatu leo sijakuletea chochote, lakini hali hii haimaanishi kwamba nimekutupa mama yangu au sikujali, sikuthamini, lakini kutokana na hali zenyewe sasa hivi mama zimekaa vibaya sana. Yaani inafika hatua sasa hivi mtu unaenda baharini lakini unarudi patupu. Kwa hiyo nisamehe sana juu ya hilo mama.
Asante mwanangu. Unasema wewe hata sikuomba msamaha. Na mimi nashukuru sana. Kutokana na hali sasa hivi, nyakati ulizonazo, hali nyingi zilizokuwepo sasa hivi, lakini ukakaa ukafikiri, mimi kwa mama sijaandalewa pale, nimechukua fedha za unga umeniletea, bado unaomba msamaha mwanangu? Hapana, mimi nasema nimekusamehe mwanangu, yaani haipaswi kuomba wewe msamaha.
Asante sana mama yangu kwa dua nzuri, na Mwenyezi Mungu anasema pepo zenu zipo chini ya nyayo za mama zenu, na usemi huu inamaanisha ya kwamba umheshimu mzazi, umthamini, umjali na ufuate yale ambayo mzazi anataka. Kwa hiyo na mimi mamangu nipo kwenye kuyatekeleza hayo ili nipate pepo ya Mwenyezi Mungu na mambo yangu yawe na baraka tele ili yaweze kwenda mama.
Mwanangu, asante kwa kuliona hilo, kwa sababu kama umeliona hilo, pepo yako iko chini ya nyayo za wazazi wako. Ni kweli mwanangu, naona hata kizazi cha wenzangu, wanawake wenzangu ambao waliozaa watoto, utawakuta wako barabarani sasa hivi ni walevi, mabange, sio maubanda huko, eh? Yaani nafikia mimi mpaka najisikia uchungu. Wazazi wenzangu wanahangaika, wanaongea, wanalalamika, lakini mwanangu umefikiria ukasema hapana, mama kwanza. Mimi mwanangu nashukuru sana. Mungu akujalie, Mungu akupe kila la heri, upate baraka.
Amina.
Uishi na watu vizuri mwanangu.
Amin.
Angalia sana, tunaona vijana wenzio barabarani, hivi wale hawajali wazazi wao, wana mapungufu mengi. Mungu anawachukia, lakini umefikia karibu. Mungu akujalie sana. Asante sana.
Nashukuru.
Kwa mke wangu.